Kikosi cha msimu wa 2024 kuelekea 2025 ni namna ambavyo unaiona kikosi cha Azam FC kimejidhatiti kiundaki na kwenda kufanya kinaga ubaga kuelekea katika msimu ujao. Hivi ndivyo ambavyo unaweza kuiona Azam FC. Ukiangalia sahili ambazo zimefanywa ni hata kabla ya ligi kumalizika, unaona tayari walishaanza kutambulisha wachezaji ambao watakaokuwa nao baada ya msimu ujao. Ukiangalia kwa msimu huu ambao umekwisha kwenda kutamatika, kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari wamekwisha kupewa thank you. Miongoni mwa wachezaji hao akiwemo Ayubu Ruben Lianga, tayari mkataba wake umeisha, no contract extension ambayo imefanywa baina ya Azam FC dhidi yao, wakaamua kumpa mkono wa kwaheri. Lakini sio peke yake tu, Ayubu Ruben Lianga ukimwangalia na mwenyewe sio yeye peke yake. Isa Ali Ndala wakati kocha Dabo anakuja alikuwa hayupo katika mipango, akatolewa kwa mkopo kwenda katika klabu ya soka ya KMC. Hatimaye mkataba wake umemalizika dhidi ya Azam FC, wamempa mkono wa kwaheri. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha tayari Azam FC na Isa Ndala hawana tena makubaliano, kila mmoja anaendelea kutafuta katika maisha yake ya soka mahala pengine. Lakini ukiangalia pia kumwangalia, kuna baadhi pia wengine wachezaji ambao wamepewa pia mkono wa kwaheri, si mwingine ukiachana na Ayubu Lubele Yanga, ukiachana na Isa Ndala, naenda kamwangalie Edward Charles Manyama, tayari naye pia kuna taarifa ambazo zilikuwa zikisikika kuelekea ana uwezo wa kwenda katika klabu ya soka ya Al Hilal, lakini pia tunasikia kwamba kuna taarifa zingine pia zinamuelezea pengine anaweza akarejea kunako klabu ya soka ya Singida Black Stars. Hii inaweza ikatoa viashiria vikubwa kwa upande wa Azam FC kuelekea katika msimu ujao. Kama ulivyokuwa slogan yao wenyewe wanasema timu bora, bidhaa bora, basi wana kile wanachokifanya. Kwangu mimi wanakuwa wameamua kuamua kukifanya kuelekea katika msimu unaokuja, na hii inaweza kwenda kuleta picha tofauti, kwa sababu ukiangalia katika kikosi msimu uliomalizika, klabu ya soka ya Azam FC imeshika nafasi ya pili katika ligi kuu Tanzania bara zikiwa na timu 16. Hii inatoa kitu gani haswa? Kile kitu ambacho anachokifanya kocha Mwalimu Dabo, anakuwa na matumaini pamoja na wachezaji wake. Amewaibua wachezaji wengi sana ukiangalia ndani ya kikosi cha Azam FC. Nenda kamwangalie Nathaniel Chilambo, nenda kamwangalie Yahya bin Zaidi, nenda kamwangalie Pascal Gaudence Msindo, right performance nzuri na ya kiwango kikubwa kweli kweli kwa Lusajo Mwaikenda. Nenda kamwangalie Mustafa, nenda kamwangalie Faisal Salum Abdallah Feitoto. Msimu wa kwanza akiwa chini ya kocha Yusuf Dabo, anatoka kunako klabu ya soka Young Africans, anaporejea ndani ya Azam FC anaenda kuonesha kitu cha tofauti pekee ambacho hata watu hawakukidhamilia kwamba pengine angeweza kuonesha kitu kikubwa kama hiki. Lakini kubwa ya yote ni hiki kitu ambacho anachokwenda kukifanya usiku wa hii leo kunako majira ya saa 3 kamili. Nikwambie tu kitu kimoja ambacho nimedokezwa na siwezi kukwambia, lakini nitakupa sifa za mchezaji huyu. Cha kwanza ni mchezaji mwenye kujituma, mchezaji mwenye spirit ya kujituma. Ukiangalia wachezaji wenye kariba ya tafsiri ama kariba ya wachezaji wenye sifa ya ukabaji, ni mchezaji ambaye huwa ana ile motivate kwa ajili ya kuwahamasisha wachezaji wenzie kipindi wanapokuwa uwanjani. Hilo ni kitu kikubwa ambacho unabidi ukijue kabisa kwamba huyu mchezaji anayetambulishwa saa 3 kamili usiku ni mchezaji ambaye amevuka katika level na yupo katika level za hali ya juu kweli kweli. Ni mchezaji anayekata umeme pumzi, ukiwa na maanisha ya pumzi, pumzi yake ni ya kutosha kweli kweli, yani sio kama tunasema pumzi ya soda, yani ana overlap, yani anapanda na kushuka. Huyu ndo sifa ya mchezaji mwingine. Namna ambavyo klabu ya soka ya Azam FC msimu huu wanaonekana wamedhamiria kweli kweli kuamua kufanya kitu ambacho kitakachoenda kuwapa faida kwa msimu ujao. Nikukumbusha kwamba miongoni mwa vitu ambavyo kocha Dabo alikuja na kuviomba ndani ya klabu ya soka ya Azam FC ni alikuja na kuiambia klabu ya soka ya Azam FC anataka kutengeneza project kwa ajili ya kuhakikisha ndani ya misimu mitatu mfululizo atakwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Ni msimu tu wa kwanza ambao amejiunga na klabu ya soka ya Azam FC na ameshika nafasi ya pili, ameisaidia Azam FC kufuzu katika michuano ya CAF Champions League msimu ujao, na si kufuzu tu katika michuano ya CAF Champions League, Azam FC chini ya kocha Dabo imeweza kushiriki katika hatua ya fainali ya michuano ya CRDB Federation Cup ambapo hapo awali ilikuwa ikijulikana kama Azam Sports Federation Cup, nikiwa namaanisha Ya FA. Lakini pia vile vile huyo huyo kocha Dabo ndiye ameisaidia Azam FC katika ruba ya raundi ya pili ama mzunguko wa pili, raundi 16 ameshindwa kupoteza mchezo hata mmoja. Walikuwepo vigogo wengi ambao tulikuwa tukikutana nao kila inapoitwa leo, walikuwepo lazima watu adhibu, hususan kabisa katika hizi dabi mbili za Kariakoo. Lakini kwa kupitia msimu huu wakiwa chini ya kocha Yusuf Dabo, tunaangalia katika mechi ambayo walicheza dhidi ya Young Africans mkondo wa kwanza, waliweza kupoteza kwa mabao 3-2, lakini mpira mkubwa ambao waliuonesha kocha Yusuf Dabo. Nenda kaangalie raundi ya pili ambayo Azam FC aliweza kupata matokeo dhidi ya Young Africans kwa idadi ya mabao 2-1, ndipo utakapogundua katika timu ya Azam FC kuna ile chemistry pamoja na ushirikiano mkubwa ambao kocha Dabo ameisababisha timu iweze kuwa nayo. Hii sasa ndiyo inaweza ikawapelekea msimu ujao ama msimu 2024 2025 kwenda kufanya mambo makubwa zaidi ya yale ambayo wameyafanya msimu uliomalizika. Huyu ndiye kocha Yusuf Dabo ambaye ameisaidia klabu ya soka ya Azam FC kwa kile vitu ambavyo wamevifanya kwa msimu ujao. Kingine sasa ambacho ulikuwa ukifahamu, kuna mashine moja inakuja. Kuna mashine moja inakuja, na katika mashine hiyo ambayo inakuja, nikwambie tu kitu kimoja, hizi ni mashine ambazo ni tata kweli kweli na haijawahi kutokea katika ardhi ya Tanzania. Itakuja mashine na zilikuja nyinginezo, lakini mashine ambazo tumekuja nazo msimu huu hatupendi kuongea sana, mtakutana nazo uwanjani. Na siku zote tunapokuambia tunakuja msimu 2024 2025, tumekuja na slogan ambayo inasema tumeipata dawa, tukutane msimu ujao. 2024 2025 tumeipata dawa, tukutane msimu ujao. Naijua ni dawa ya namna gani? Wewe njoo tukutane ndani ya 2024 2025, then utagundua kwamba sisi tukiwa kama Azam FC tumeipata dawa ya kwenda kushiriki katika michuano yoyote. Nikukumbusha kwamba miongoni mwa target ambazo tulizokuwa nazo tukiwa kama Azam Football Club ni kufika katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Hiyo ndo target yetu ya kwanza, lakini katika target nyingine tuliojiwekea ni kuhakikisha tunashika nafasi ambayo msimu uliomalizika tumeweza kuishika tukiwa kama klabu ya soka ya Azam FC. Lakini kikubwa cha tatu ni kuhakikisha tunatoa dozi katika kila mtu yoyote tutakayekutana naye msimu ujao, haijalishi awe anatoka Mwananyamala, haijalishi awe anatokea Jangwani, haijalishi awe anatokea Kariakoo, haijalishi awe anatokea Msimbazi, as long unashiriki ligi kuu Tanzania bara msimu 2024 2025, tutakuchangia sawasawa na kukunyuga sawasawa. Hii ndiyo Azam Football Club.